Katika umiliki wa mbuga ya Amboseli katika kaunti ya Kajiado baada ya usimamizi wa KWS kuhususia kuwasilisha asilimia 50 ya mapato katika mbuga hiyo kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kama ilivyoamrishwa na Rais William Ruto miezi 8 iliyopita. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatufungulia taarifa za TV47.
Mbuga ya Amboseli iliyo katika uti wa mlima Kilimanjaro ilichapishwa rasmi katika gazeti ya serikali mwaka wa 1974 na mwaka 2005. Serikali iliamuru kuwa umiliki wa mbuga hiyo ungeongozwa na shirika la wanyamapori KWS na kupitishwa kwa jamii ya Olkejuado na Wamasai kwa jumla. Na kwa miaka 52 wakazi wamezuiwa kumiliki mbuga hiyo. Katika juhudi za kuleta amani na uwiano kati ya wanajamii na wanyamapori katika mbuga ya Amboseli, serikali ya kitaifa kupitia Rais William Ruto ilitangaza tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka 2025 kuwa usimamizi wa Amboseli utahamishwa kutoka serikali ya kitaifa hadi serikali ya kaunti ya Kajiado.
That the management of Amboseli National Park stands returned to the host community through the county government of Kajiado.
Uhamisho huo utatekelezwa kwa awamu tatu, ambapo kwa mwaka wa kwanza tangu tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2026, serikali ya kitaifa na ya kaunti za Kajiado zilitarajiwa kugawa mapato hayo kwa asilimia 50 kila mmoja, na kwa mwaka wa pili kaunti ya Kajiado itavuna asilimia 70 huku serikali ya kitaifa ikibaki na asilimia 30, na kwa mwaka wa kifedha 2027 mpaka 2028 kaunti ya Kajiado itapokea asilimia 100 ya mapato hayo. Ikiwa zimepita siku 8 baada ya uhamisho huo kupita, bado shirika la KWS lingali kusalimisha kiwango cha mapato ya mbuga hiyo kwa serikali ya kaunti ya Kajiado.
Siku ambayo kaunti ilikuwa ichukue ilikuwa tarehe 1 Julai. Sasa hiyo na kaunti wanakuja kuchukua, KWS wanaanza kuleta, wanaanza kusema hatujapata communication. Communication from who? Hakuna communication. KWS mlikuwa mnangojea ni kwamba mlikuwa muondoke. Na sisi tumekubaliana kama viongozi, Amboseli ni ya Kajiado na iko na ni ya community yetu ambayo tuko hapa sasa hizi.
Hatukutoa ardhi bure, tulitoa tufaidikie, tulitoa kulinda wanyama wetu.
KWS have flatly refused the county government staff to access gates to allow the revenue sharing element to take space.
Viongozi wa Kajiado wakiongozwa na Gavana Joseph Ole Lenku wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuu kufanikisha uhamisho huo.
We want to say we are not making a request to KWS. We are telling KWS Amboseli is ours. We will collect our revenue and do not radicalize a peaceful community.
Mpango huu ulitarajiwa kuleta mwamko mpya kwa usimamizi wa kaunti ya Kajiado ambao utaleta mseto wa uhifadhi, kuwawezesha wanajamii na utamaduni. Elizabeth Atieno, TV47.